Mwandishi wa habari wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 32 ameuawa alipokuwa akiripoti katika eneo la vita mashariki mwa Ukraine. Arman Soldin ambaye alifanya kazi katika shirika la habari la AFP alifariki Jumanne baada ya kupigwa na roketi karibu na Chasiv magharibi mwa Bakhmut. Timu ya waandishi wa habari ilishambuliwa mwendo wa saa 10:30 wakiwa na kundi la wanajeshi wa Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitoa pongezi kwa kazi ya Soldin kwenye mstari wa mbele wa vita. "Tunaungana na wapendwa wake na wenzake," aliandika kwenye ujumbe wa Twitter. Mwenyekiti wa AFP Fabrice Fries alisema shirika la habari limehuzunishwa na kifo cha Soldin ambaye alisema ni ukumbusho mbaya wa hali hatari wanazokabiliana nazo waandishi wa habari kila siku wanapoangazia mzozo wa Ukraine. Mkurugenzi wa shirika hilo la habari la Ulaya Christian Buhagiar alimkumbuka Soldin kama mwenye shauku, mwenye nguvu na jasiri na kuongeza kuwa amejitolea kabisa kwa uweledi wake. Wabunge walisimama katika bunge la kitaifa la Ufaransa na kutoa heshima kwa Soldin.